Baada ya jana kushuhudia maafa makubwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wakiwa mwenyeji dhidi ya Young Africans, mchezo wa ligi kuu NBC Premier League. Mbele yako tunaye mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM hapa, HANS RAFAEL. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie namna ambavyo jana mchezo aliushuhudia, ni kwa nini Simba jana alikutana na kiama, adha kubwa ya kufungwa magoli 5-1. Hansi, mambo vipi?
Bana poa, inakuaje?
Uko poa kabisa kaka?
Ya, karibu sana.
Asante. Kilichonileta hapa Hansi, jana umeshuhudia mchezo goli 5-1 ni kipindi cha muda mrefu kidogo. Mara ya mwisho ilikuwa ni Simba kufanya hivyo kwa 2012 katika uwanja wa Uhuru, lakini hapa inajirejea tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga anafungwa magoli mengi, idadi kubwa ya mabao. Unafikiri kwamba ni kwa nini Simba jana ilipoteza kwa idadi kubwa ya mabao?
Quality. Hichi ambacho kimetokea jana lilikuwa ni jambo la muda. To be honest, wachambuzi tukizungumza toka mwanzoni mwa msimu kwamba wachezaji wa Simba fitness zao ziko chini, tukizungumza kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa, timu haina chemistry, ingawa walikuwa wanacheza wakati mwingine wanajilinda zaidi, wanapata matokeo ambayo ni chanya, lakini tulikuwa tunajua kuna game itakuja kutokea, haya yatakuja kutokea. Tunazungumza mechi mbili za Al Ahly. Kama Al Ahly wangekuwa clinical enough mbele ya goli, mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam ilibidi imalizike 7-3. Yaani Simba alikuwa anakufa goli 7-3. Huo ni ukweli usiopingika. Mechi ya pili kule kule Al Ahly wamepoteza clear chances kama 6. Mechi imeisha 1-1. Kwa hiyo bado angeweza concede magoli 7 maybe kwa mawili. Kwa hiyo inakuonesha kilichotokea jana, Yanga walikuwa clinical mbele ya goli na limetokea lile la kutokea. Tunajua utani wa jadi upo, ubishi upo, kila kitu kipo. Lakini huu ndo ukweli kwamba kwa sasa quality ya Yanga iko juu kuliko Simba. Yaani huo ni ukweli. Yaani ukija utani wa jadi kila mtu atataka kuweka mizani sawa na nini. Lakini kuna level ambayo Yanga sasa hivi wapo ambayo Simba wameachwa. Hata huko Europe tunaona Man City na United kuna tofauti ipo, Man City na Chelsea kuna tofauti ipo, Man City na Arsenal. Yaani unajua kuna madaraja. Ndivyo ilivyo hata huko Tanzania. Yaani kuna level ambayo Yanga wapo sasa hivi, kuna level ambayo Simba wapo, kuna level ambayo Azam wapo, kuna level ambayo KMC wapo. Kwa hiyo kilichotokea jana ni issue ya quality, kwamba quality imeamua.
Baada ya mchezo kumalizika, watu wengi, baadhi yao wanadau wa soka, walikuwa na mashaka na kiwango cha mlinda mlango wa Simba Aishi Salum Manula. Pengine wanasema kwamba hakuwa na match fitness. Pengine hili nao linaweza likawa sababu la kusababisha idadi kubwa ya mabao.
Kwangu mimi sijaona kosa la moja kwa moja la Aishi Manula. Katika magoli matano aliyofungwa sikuona kosa la moja kwa moja la Aishi Manula kwamba labda ametoa boko watu wamefunga. Nadhani alitoa boko moja afu Sadio Kanouté akaenda kucheza foul. Kwa bahati mbaya ile foul haikuingia ndani. Aziz Ki alipiga, mabeki wa Simba wakaiblock ikawa ni kona. Sio kama tunaelewana. Lakini makosa mengine yaliyotokea ni makosa ya defense, makosa ya kiungo, makosa ya washambuliaji kushindwa kupress. Kwa hiyo to me Aishi Manula hakuwa na kosa la moja kwa moja. Kuna watu wanazungumza kwamba maybe kuna pasi alikuwa anapigiwa afu anabutua nje badala ya kutulia. Naomba niwaulize swali. Tangu lini Aishi Manula akawa ni ball playing goalkeeper? Yaani kwamba anakuwa comfortable akiwa na mali mguuni kama ilivyokuwa kwa Djigui Diarra au tunazungumzia magolikipa wengine wa barani Ulaya kama kina Alisson Becker. Tangu lini Aishi Manula akawa na hiyo sifa? Aishi Manula ni shot stopper mzuri, lakini mguuni hayuko comfortable. Kwa hiyo akikutana na pressing kama ya Yanga lazima mpira atatoa nje ili aepukane na lawama. Kwa hiyo to me yani hai make sense kwa watu ambao wanamnyoshia moja kwa moja kidole Aishi Manula. Simba wamefungwa as a team. Yani timu nzima imefungwa. Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza Simba wamewaheshimu Yanga. Simba wamekuwa compact, wamefungamana kwenye mid block. Yanga wamestruggle kupata nafasi. Kosa kubwa alilofanya Robertinho na benchi la ufundi kipindi cha pili ni kutaka kupishana na Yanga. Ukitaka kupishana na midfield ya Yanga, make sure kiungo chako pia na wewe kiko sawa. This season hakuna timu ambayo imepishana na Yanga tofauti na Azam kwenye mechi zote. Hata wao Elmeleki walimheshimu Yanga. Ni majiant huko Sudani, lakini walimheshimu Yanga, hawakutaka kupishana na Yanga. Ni Azam tu ambaye pia amepishana na Yanga na akiwa na quality kubwa kwenye midfield. Una Fei, una Akaminko, una Bajana, kuna Bangala yuko benchi, umeona? Huyo ndo amejaribu kupishana na Dar es Salaam Young Africans. Lakini wengine wote hawakutaka kupishana na Yanga kwa sababu wanaamini ile midfield ya Yanga ni hatari. Una Aucho ambaye ni controller, Sijui mara ya mwisho kupoteza pasi ni lini. Utulivu aliokuwa nao. Una Mudathir ambaye yeye muda wote anazunguka, yeye ana intercept, anafanya kazi chafu.
Mtu wa kuharibu.
And then una namba 10 watatu. Pacome ni holding. Ili uchukue mali inabidi mje watatu kuja kuchukua mpira kwake. Mkija watatu kuna magepu mmeacha, wachezaji wengine wa Yanga watayatumia. Umeona? Una Max ambaye ana speed up mchezo muda wote, anaongeza kasi timu ikiwa inadolola, anaongeza kasi. Alafu na Aziz Ki ambaye yeye ni creator, muda wote anawaza kutengeneza nafasi na kufunga magoli. So ile midfield ya watu watano plus kwamba umri wao bado ni mdogo. Yaani Max Nzengeli ana miaka 23, umeona Aziz Ki ana miaka 27, Pacome Zouzoua ana miaka 26. Hao wote Kiafrika bado ni wana umri mdogo, damu yao bado ni changa sana, wana perform kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukatazama kitu kilichotokea kwamba Simba kutaka kupishana na Yanga lilikuwa ni kosa kubwa sana.
Tumemsikia kocha Robertinho akilalamika baada ya kutoka kwa mchezaji alikuwa anamtegemea sana Kibu Dennis, nao pia ikaleta unyonge kwenye kikosi cha Simba. Ila pia tunaweza tukaitazama kama gap.
Yeah, very sure. Na nilizungumza kwamba Kibu Dennis kutoka uwanjani ilikuwa ni pigo kwa Simba kwa sababu Kibu Simba wakiwa yani wakipoteza mpira ni wanakaa kwenye 4-4-2. Utakuta ni Chama na Jean Baleke wanatengeneza mstari wa kwanza. Alafu Kibu na Saido wanarudi nyuma kuungana na Ngoma na Sadio Kanute wanatengeneza 4-4-2 mstari wa pili pale. Sasa Kibu alikuwa na offer energy wakati Simba wana press, wanakaba bila mpira. Lakini Kibu anaongeza kasi na nguvu Simba wakipiga counter attack. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza walinzi wa Yanga walipata shida sana kumzuia Kibu Dennis na nani Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kitendo cha Kibu Dennis kutoka uwanjani, energy kubwa ya Simba ilikuwa imepotea. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia, Hansi huwa anafuatilia sana ukurasa wako wa Instagram. Na kuna wakati mwingine katika mjadala wa redio ambao unafanya kazi wa Wasafi FM ushawahi kusema hii kwa msimu huu Aziz Ki amekuwa na kiwango bora sana, pengine ndio kiungo bora ukimlinganisha na Clatous Chota Chama. Ni kwa nini wewe unaletaga sana mjadala wa namna hii na kwa nini unamwamini Aziz Ki?
Hii kauli nilizungumza kwamba Aziz Ki ndiyo namba 10 bora nchini kabla Aziz Ki hajacheza hata mechi ya kwanza akiwa na Yanga. Watu hawakuwahi kumjua Aziz Ki, maybe ukiachana na zile mechi mbili za ASEC ambazo alicheza na Simba. So walipinga kauli yangu, lakini wengine walisema ngoja tukupe muda afu tuone. Kwa bahati mbaya that guy ali struggle msimu uliopita. Yaani alichelewa kuclick. Unajua kuna wachezaji wengine wanahitaji muda kuweza kuingia kwenye mfumo. Lakini kauli yangu iliendelea kubaki moja kwamba Aziz Ki ndiye namba 10 bora nchini. Na nikatoa na vigezo kwamba huyu bwana ni dynamic presser, ni creator, ni dead ball specialist. Vile vitu vyote vinaonekana sasa hivi. Anafunga mafaulo, ana press, anatengeneza nafasi, anafunga magoli. This season kwenye ligi ana magoli 7 katika mechi 7. Ana assist 2. Hakuna mchezaji aliye create nafasi nyingi ligi kuu zaidi ya Stephane Aziz Ki. Hakuna mchezaji yote ligi kuu amepiga shots on target nyingi zaidi ya Stephane Aziz Ki. Hakuna mcheza, sina kumbukumbu hiyo ya faulo, lakini inawezekana Aziz Ki ndo amepiga faulo nyingi na zikawa na madhara dhidi ya JKT, dhidi ya Azam, tanikumbusha na mechi nyingine. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo unaweza ukatazama mchango aliokuwa nao. Sizungumzi hili kwa kupendelea, nazungumza hili watu wajue. So to me itaendelea kubaki hivyo kwamba Stephane Aziz Ki ndo namba 10 bora nchini. Nadhani watu wanaendelea kuona kitu ambacho ana produce. And I'm sure kama anaendelea kuwa na fomu hii bila kuwa na injury, msimu huu anafunga magoli 20 kwenye mashindano yote. Ile unazungumza kwenye ligi ana mabao 7, ukienda kimataifa amefunga magoli 2, ukienda timu yake ya taifa Burkina Faso ana goli 1. Ngao ya jamii alifunga goli 1. Ni magoli mangapi? Sio 11 hayo?
Bwana, shukrani sana Hansi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yeah, poa.
Ni HANS RAFAEL kutoka Wasafi FM amekuchambulia hapo na wewe umesikia ni kuhusiana na mchezo wa jana dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, Yanga ikitakata kwa ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Simba. Hapo sina ziada, jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Kumbuka na hii ni Manara TV.